Naitwa Musa Masanja Magwesela, askofu mkuu wa Africa Inland Church Tanzania na askofu wa Dayosisi ya Geita. Juma hili tumekuwepo hapa Ngurdoto Mountain Lodge Arusha kuwawezesha vijana wa kanisa na kuwajengea uwezo wa masuala ya uongozi. Kitu ambacho tumekiona ni lile ombwe la maandalizi ya viongozi wa kanisa, wa jamii, wa taifa kwa urithi wa baadaye. Na tulipoona ombo hilo, vijana wenyewe waliona ni vizuri tangu tulipoweka mpango wetu mkakati 2019 hadi 2024 wawe na makongamano au sehemu ambazo zitawajengea uwezo wa uongozi.
Kanisa lina wajibu wa kutengeneza viongozi kama ambavyo lilifanya wakati wa kutafuta ukombozi, vivyo hivyo hata sasa hatutafuti ukombozi, lakini kutengeneza vijana, grooming leaders of today and tomorrow, ambao pia wana hofu ya Mungu, ambao pia hawatafanya udhalimu, hawatafanya maovu kama tuliyoyaona na tuliyoyasikia, tuliyoyasoma kwenye historia.
Tukagundua tatizo kubwa, yamkini tunawapa watu madaraka, wanapewa watu nafasi ambao hawakuandaliwa vyema. Tukaona tupate mahali pa kuanzia, na summit hii imekuwa ni sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo tunategemea summit hii itatengeneza viongozi wazuri watakao kwenda kuwa chachu ya mabadiliko kwenye jamii, kwenye kanisa na kwa nchi. Maana tunategemea hata viongozi wa nchi watatoka miongoni mwa Wakristo.
Ndugu mgeni rasmi, kwa kutambua umuhimu wa uongozi na utawala bora katika kanisa, idara ya vijana Dayosisi ya Pwani imeandaa kongamano la AICT Youth Leadership Summit lenye kauli mbiu isemayo Building Leaders for Change for Sustainable Leadership of the Church and the Nation, kwa ajili ya kuwakusanya vijana wanaomcha Mungu ili kuwajengea uwezo, maarifa na mbinu za kiuongozi ili wakalete mabadiliko chanya katika kanisa na taifa kwa ujumla.
Kwa majina ninaitwa Daniel Kyungu Chikala, ni Bishop wa Africa Inland Church DRC. Ni vijana sasa hivi wanatakiwa wasaidiwe sana ni kuhusu mambo ya kuzalisha mali, ujasiriamali. Kwa sababu nchi zetu za hapa Afrika zina rate kubwa ya umaskini. Sasa tukisaidia vijana wa kanisani kuwapa skills kwenye entrepreneurship, wanaweza waka create makampuni ambayo itasaidia kuzalisha mali, na hiyo tumeiona kwenye summit hii.
Naitwa Neema Lugalata, ni Human Resource Manager wa Wasafi Media. Mimi kama kiongozi nimekuja hapa kushiriki katika mafunzo haya ya uongozi, na kwa kweli tumepata mafunzo mengi sana kuhusu dhima pana ya uongozi, lakini zaidi ya yote tumefundishwa vitu vitatu ambavyo ni muhimu, kwamba kiongozi yoyote mahali alipo anatakiwa ajue yeye ni leader, lakini pia anatakiwa ajue followers wake, lakini pia anatakiwa ajue situation ambayo anailead. Kwangu mimi hicho ni kikubwa sana, na zaidi ya yote nimepata mengi sana ya kimwili na hata ya kiroho ambayo kiukweli nina shauku kubwa ya kwenda kuyatekeleza. Summit hii imekuwa ni summit yenye utekelezaji mkubwa ndani yake, kwamba hatujakutana hapa bure, tumeadhimia mambo mbalimbali na baadhi ya mambo ambayo tumeshaanza kuyatekeleza mahali hapa. Tumeadhimia kuwa na Leadership Summit Fund ambayo tumefanya michango mbalimbali na tumefanikiwa kupata zaidi ya milioni 14. Kwa hiyo mimi niwashukuru tu viongozi wote ambao wameshiriki mahali hapa kuwezesha jambo hili kufanikiwa. Lakini pia tumeadhimia kuwa na chuo maalum ambacho kitakuwa sasa kinatoa mafunzo ya uongozi.
Ambao tayari wako kwenye misingi ya kimungu na ambao wanaweza wakaenda kufanya utekelezaji ambao utaleta impact kwa kanisa na hata kwa taifa kwa ujumla.